Wa kumwombea. Makofi, makofi na vigelegele. Piga makofi, piga makofi.
Amashyi Mungu.
Huyu ndugu ninampendaga sana huyu ndugu.
Uno mwene data ndamukunda cyane, amaze kuba umusitari rwose.
Aisha kuwa stare sana. Mpaka kwa naanza sikia anamchukia sasa juu. Piga makofi na vigelegele.
Amashyi n'akaruru.
Mwambie mwenzako huyu ni mwezi wa 12.
Bwira mugenzi wawe kuno ni ukwezi kwa 12.
Mungu anaenda tia maadui wako mikononi mwako.
Imana gushyira abasani mu biganza
Sema kitabu cha Esther sura yake ya 9 mstari wa kwanza pale.
igice cy'icenda umurongo wa mbere.
Piga makofi na vigelegele mara moja.
Amashyi n'akaruru.
Kwa hivyo ningemwalika mtumishi wa Mungu Daniel niseme neno moja tu
Ndakiriye umukozi w'Imana Daniel
kwa dakika ndogo.
mu minota mikeya gusa.
Sikia, tunakualika, tuko na maombi, mafungo na maombi, jeûne prière.
Turagutumiye, dufite amasengesho yo kwisonzesha.
Tutaanza tariki 15.
Tuzotanga itariki 15.
Tuko hapa, tunashinda hapa, tunalala hapa, watu wote tunawaalika.
Tuzaba turi hano, tukirirwa hano, tukarara hano n'abantu bose. Turabatumiye.
Unakiwa unafunga, tunakuwa tuko hapa.
Ukaza wisonzesheje, tuzaba turi hano.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikifika saa 4 ya mchana tunafunga mlango, lakini tunakualika wewe kwa maombi.
Hageze saa 4 turagutumiye uzobe uri hano.
Jumapili tunakuwa tuko hapa asubuhi.
Kuwa Mungu tuzaba turi hano mu gatondo.
Siku ya tano tunakuwa tuko hapa louange na adoration
Kuwa gatanu tuzaba turi hano mu guhimbaza no gutazira isaha 10:30.
saa 10:30. Siku ya tatu ni prière ya délivrance.
Umunsi wa gatatu n'amasengesho yo kubohoka.
Karibu sana.
Urahawe ikaze cyane, Imana iguhezagire cyane.
Bwana akubariki sana. Nasema Bwana atubariki pamoja.
Ndavuze ngo Imana iguhezagire cyane.
Tunaweza kupigia Bwana makofi mara moja.
Turashobora kuma amashyi Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuchosha, simama tu wima kidogo tusome,
Sinzakurusha, urashobora guhaguruka dusome.
baadaye tutarudi kwa nafasi zetu.
Amen.
Zaburi 135. Niko na version française, nitaisoma tu. Nasoma mstari wa kwanza, naruka nasoma ya tatu, naruka nasoma ya tano hadi saba, kisha tunaketi. Louez l'Éternel, louez le nom de l'Éternel, louez-le, serviteur de l'Éternel. Louez l'Éternel, car l'Éternel est bon. Chantez son nom, car il est favorable. Verset 5. Je sais que l'Éternel est grand et que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Tout ce que l'Éternel veut, il le fait. Dans les cieux, sur la terre, dans les mers et dans les abîmes. Verset 7. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre. Il produit les éclairs et la pluie. Il tire les vents de son trésor. Amen.
Amen.
Shangilia kwa makofi na vigelegele, shangilia, shangilia.
Komera amashyi Imana.
Wewe mwenye uko unaandika, andika Job 36
Uriko urandika, andika Yobu 36.
verset 26 à 27. Kusudi nihubiri mzuri, acha tuisome kisha njoo nifunge Biblia niseme. Amen. Job 36 26 à 27. Tunasoma kwa jina la Yesu. Kwingine maversion ni 27 na 28. Yangu hapa ni 27 na 28. Nasoma kwa jina la Yesu. Il attire à lui les gouttes d'eau. Il les réduit en vapeur et forme la pluie. Les nuages la laissent couler. Il la répand sur la foule des hommes. Amen.
Amen.
Gloire au Seigneur.
Amen.
Sifa kwa Bwana.
Amashimwe ku Mana.
Ni siku ya kuhimbaza,
Ni umunsi wo guhimbaza,
yaani siku ya kumsifu Mungu.
ni umunsi wo guhimbaza Imana.
Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi ametupatia.
Turashima Imana rwose ku mwanya yaduhaye.
Nashukuru Baba kwa nafasi amenipa pia
Ndashima umubyeyi ku mwanya yampaye.
kusema kwa niaba ya Bwana.
Amen.
Na ninataka nizungumze kidogo tu kuhusu sifa za Mungu.
Shaka mvuge kuvuga guhimbaza,
Maana mtunga Zaburi anasema mumsifu Mungu, muimbe nyimbo juu ya jina yake.
kuko Zaburi iravuga ngo muhimbaze Uhoraho, muririmbe
Sifa zangu.
Nizoshira hejuru amashimwe yiwe,
Manake Mungu anaimbiwaka, anasifiwaka na watumishi wake,
kuko Imana iraririmbirwa igahimbazwa n'abakozi bayo.
na hakuna mtumishi mwenye anaweza jiita mtumishi
Nta mukozi ashobora kwita ngo ni umukozi
pasipo kujua kazi yenye anafanya.
atazi igikorwa ariko arakora.
Ndio maana Mungu apendake watu wenye hawajue kazi na duru wamtumikie.
Niyo mpamvu Imana idakunda abantu batazi ibikorwa bariko barakora.
Mungu anapendaka wa professionnel.
Imana ikunda abakozi.
Alafu sifa ni nini?
Amashimwe ni iki?
Mo yenye iko simple.
Mu kirere gisanzwe amashimwe
Sifa ni kutambua machoni pa watu wote,
ni ugutahura ibintu ku bantu bose,
ama kutambua sirini kwenye uko wewe peke,
cyangwa gutahura mu ibanga aho uri,
kutambua kwamba Mungu ni mwema,
ugatahura yuko Imana ari nziza,
kutambua kwamba Mungu yuko puissant, ana nguvu sana,
gutahura ko Imana ikomeye cyane,
kutambua kwamba Mungu yuko mwaminifu,
gutahura ko Imana ari umwizigirwa, gutahura yuko
kutambua kwamba Mungu anastahili kupokea utukufu.
Imana ibereye kwakira amashimwe.
Maana sifa inafanyika mu moyo ya mwanadamu,
Amashimwe aba mu mutima w'umwana w'umuntu,
na unapaswa itambua, kutambua kwamba Mungu yuko mwema.
utegereza kubitahura, ugatahura ko Imana ari nziza.
Inaweza kuwa katikati ya watu sana, si hapa
Ndashobora kuba hagati y'abantu nk'uko ndi ngaha,
tuko, inaweza kuwa wewe peke mchumba yako, baba uko mwema,
ukaba uri wenyine mu cyumba, ukavuga Mana uri mwiza, ukamuhimbaza.
unamsifu. Sifa haiko tu kuimba, me unaweza tambua kama Mungu ni mwema, unamwimbia.
Amashimwe si ukuririmba gusa, urashobora gutahura ko Imana ari nziza ukamuririmbira,
Unaweza tambua kwamba Mungu ni mwema, unafanya geste.
urashobora gutahura ko Imana ari nziza ugakora amageste
Meme hivi mimi nasifu.
nko ngaha ndiko ndahimbaza.
Unaweza tambua kama Mungu ni mwema, unacheza.
Urashobora gutahura ko Imana ari nziza ugatamba,
Unaweza tambua kwamba Mungu ni mwema, unatoa sadaka.
urashobora gutahura ko Imana ari nziza ugatanga amashikanwa,
Unaweza tambua kwamba Mungu ni mwema
urashobora gutahura ko Imana ari nziza
na unafanya tendo
ugakora igikorwa,
ambayo inaonyesha attitude ya moyo yako.
ugakora igikorwa cyerekana ko urashima Imana.
Maanake louange haiko tu kuimba, haiko tu kucheza.
Rero amashimwe si ukuririmba gusa, si ugutamba gusa, guhimbaza no gutanga, guhimbaza no kwitanga,
Louange pia ni kutoa. Louange ni kujitoa. Louange ni kutambua moyo yako kwamba Mungu yuko na nguvu sana.
guhimbaza no gutahura umutima wawe yuko Imana ikomeye rwose.
Haleluya.
Amen.
Louange inashikamana na matendo ya Mungu.
Guhimbaza bifatanye n'ibikorwa by'Imana.
Yaani Mungu anatendaka makubwa, na ile makubwa inafanyaka tumsifu.
Imana ikora ibikomeye, kandi bijya bikomeye tuba twihimbaza.
Louange inatokaka mumoyo ya mwanadamu wakati anaona vyenye Mungu anatenda.
Amashimwe iva mu mutima w'umwana w'umuntu mu gihe abona icyo Imana imukoreye.
Ni hatua ya kwanza ya louange.
Iyo ni intambwe ya mbere yo guhimbaza.
Israeli mbele ya bahari ya Shamu, preuve palpable, ni kitu yenye hakuna kuzuia, inaonekana wazi.
Isirayeli imbere y'ikiyaga gitukura, ibintu bidashoboka, ni ikintu kigaragara.
Bahari ilifunguka, shia tukapita, tukaangalia nyuma, adui zetu wanatufuata, wakaingia ndani, Mungu akaifunika automatiquement.
Ikiyaga kiruguruka, hama turarengana, turaraba inyuma, abanzi bose baradukurikira, barinjira indani. Imana
Pale pale Mariamu anaanza imba.
harya nyene Mariyamu atangura kuririmba.
Kwa sababu gani anaimba?
Kubera iki yariko aririmba?
Maana ameona tendo Mungu anafanya.
Kuko yabonye igikorwa Imana ikoze.
Haleluya.
Amen.
Pia sifa zinatokea wakati uko unaishi ile jambo.
Kandi amashimwe ziva uko urabaho muri icyo gikorwa.
Haleluya.
Amen.
Uko mgonjwa, lakini unaanza sifu Mungu, maana hii magonjwa Bwana yuko anaitunza.
Uri urwaye, aho utangura guhimbaza Imana muri izi ndwara Imana ikwirangiza.
Ndio maana Biblia inasema Mungu anaketi katikati ya sifa za taifa yake.
Niyo mpamvu Bibiliya iravuga ngo Imana ivyagiye mu mashimwe z'ihanga ryayo.
Wakati uko naimba hapa, makamba ziko kwa maisha yako zianguke katika jina la Yesu Kristo.
Igihe ukuririmba hano kandi imigozi icyoboke mu izina rya Yesu.
Wakati uko naimba hapa, kama uko na magonjwa ianguke katika jina la Yesu Kristo.
Igihe ukuririmba hano, nimba urwaye ikurwe hasi mu izina rya Yesu Kristo.
Wakati uko naimba hapa, kila tatizo uko nalo ikuachie
Igihe ukuririmba hano, ingorane yose ufise Amen.
Samuel iko katikati ya Mispa, iko pale Mispa mbele ajenge madhabahu na aiite Ebenezer.
Samuel ari Mispa kugira ngo yubake igicaniro kandi ayite Ebenezeri.
Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa iko anajenga madhabahu na Wafilisti wanakuya waatake.
Bibiliya irambwira yuko yariko arubaka igicaniro kandi Abafilisitiya baja kubatera.
Mais pendant que Wafilisti liko wanawatake, Samuel anatoa sadaka yake na anaanza sema na Mungu wake hapa.
Abafilisitiya ko baza kubatera, Samuel atanga ishikama ryiwe kandi atanga kuvuga n'Imana yiwe.
Wakati yuko wanaimba, wakati yuko wanasifu Mungu, Biblia inaniambia Mungu akapiga marati, akanyeshesha mvula ya majiwe, maadui wakakimbia wakiwa wanajiua wenyewe na ushindi kaonekana.
Igihe bariko bararirimba, igihe bariko barahimbaza Imana, Bibiliya iramarira Imana ikubita ibirego, agwisha imvura y'amabuye, abansi bariruka bariyica bonyene, kandi intsinzi iragaragara.
Njo Samuel akasema, mpaka saa hii ungali unanilinda, ungali unanipigania.
Hama Samweli aravuga ngo kugeza uno munsi uracyanzigamye, uracyangwaniriye.
Mungu awe Ebenezer magharibi ya leo kwa maisha yako.
Imana ibe Ebenezeri ku mugoroba ku buzima bwawe.
Vita uko nayo, utakapotoka hapa uone kama maadui walijiua wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Intambara ufise niwava hano urabona abansi bamaze kwica mu izina rya Yesu Kristo.
Sifa inafanyika pia, na hiyo mimi napendaka sana.
Amashimwe bikorwa kandi ibi nivyo nkunda cyane.
Sifa inafanyika kwa imani.
Amashimwe akorwa mu kwizera,
Usitafute kungoya uone jinsi gani Mungu atafanya njoo usifu.
si kugira ngo urabe kugira ngo ni gute Imana igiye ikore,
Lakini kuwa kama vile Yoshua mbele ya kibambazi ya Yeriko.
ariko banga Yoshua imbere y'ikibambazi Yeriko.
Yeriko iko hapa, inafungiwa sana.
Yeriko iri hano, iri yugawe rwose,
Magari mbili zinaweza pishana yule ya kibambazi yake. Magari mbili inaweza pishana yule ya kibambazi yake, magari mbili.
imodoka zibiri,
Maanake shari mbili.
imikogoti ibiri.
Ku epoque ya Josue, mashar zilikuwa sana, mashar de combat.
Mu gihe cya Yosuwa imikogoteni zari zimeze nk'ibikogote.
Bwana sema kibambazi ya Yeriko,
Bavuga ngo ikibamba cya Yeriko, imikogoti
shar mbili zilikuwa na uwezo, moja inakuya huku na ingine inakuya huku, zinapishana.
zari zifite ubuso kuza hariya, hama zikabisana.
Maanake anapoangalia kwa uwezo na nguvu zake hawezi kuangusha kibambazi ya Yeriko.
Aravye ku bushobozi n'ingoma ziwe, ntashobora gukubita hasi uruhome rwa Yeriko,
Me anarekonete moyo yake kwamba Mungu iko na nguvu sana.
ariko aramenya neza umutima wiwe yuko Imana ifise inkomezi nyinshi.
Alors anasema mukamate matrompete zenu, tutashangilia Bwana na hii kibambazi Mungu ataiangusha.
Abo mufate ibigwanisho byanyu, tuzohimbaza Imana, kandi kino kibambazi Imana izokubita hasi.
Nataka nikwambie wewe Mungu hapa alikupigania janvier, Mungu alikupigania février na mars na avril na mai na juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre.
Ndashaka nabwo uri hano, yarakurwaniye mu kwa mbere, yarakurwaniye mu kwa kabiri, no mu kwa gatatu, no mu kwa kane, no mu kwa gatanu, no mu kwa gatandatu, mu kw'indwi, mu k'umunani, mu kw'icenda, mu kw'icumi.
Alors c'est grand, huyu Mungu mkubwa haiko Desembre ndio itamshinda.
Ni Imana ikomeye. Si mu kwezi kwa gatanu Imana uratamba uno munsi,
Utacheza leo na danse yako itakuingiza le 31 décembre.
kandi inama yawe yakwiza uratamba uno munsi, intambo yawe izokwiza mu kwezi kwa mbere.
Utacheza leo, danse yako itakuingiza le 1er janvier. Utacheza leo, vita yako ya kesho itaanguka saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Uratamba uno munsi, intambara yawe y'ejo irakubitwa hasi uno munsi mu izina rya Yesu Kristo.
Danse yenye unacheza mbele ya kupigana.
Intambo kuratamba imbere yo kurwana
2 Chroniques 20:20.
izokwinjiza
Mambo ya Nyakati ya Pili
Ingoma ya Kabiri
chapitre 20.
igice cya 20,
Achana na 20, kamata 23 ushuke chini. Biblia inasema hivi.
23 uruke hasi.
Josaphat akaita waimbaji.
Yosafati ahamagara abaririmbyi, abwira nimuje imbere mutangure kuririmba, tuko turaja mu ntambara, ntituragera ku ntambara, ariko mutangure kuririmba.
Akamwambia mwende mbele, muanze imba tu. Tuko tunaenda muvita. Hatujafika ku champ de bataille. Lakini muanze imba. Maana mtakapoimba Mungu atasimama.
Nimwaririmba Imana irahaguruka.
Walipoanza nyimbo, Mungu akawatangulia muvita.
Batanguye indirimbo, Imana irabitangira mu ntambara, Imana imanuka mu ntambara yabo, Imana yica abansi babo bose bari mu ndirimbo.
Mungu akashuka muvita yao. Mungu akaua waadui zao wote. Walikuwa wako munyimbo. Walipofika kwenye shamba la mapambano, bakakutana maadui yao yote ni mizoga washaanguka chini.
Bamaze kujya mu ntambara basanga abansi babo bose bamaze kwitwa hasi.
Natabiri kama mtumishi wa Mungu, kupitia mkutano hii ya leo, adui za maisha yako wajiue wao kwa wao, waanguke chini ya uwezo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndahanura nk'umukozi w'Imana biciye mu kino gikorwa cy'uno munsi, abansi b'ubuzima bwawe biyice ubwabo, bakubitwe hasi n'ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo.
Ndio sifa za Mungu zile ziko tofauti na maabudu ya Mungu.
Niyo mashimwe y'Imana ziratandukanye no guhimbaza.
Sifa.
Inatangaza matendo makubwa ya Mungu,
Amashimwe atangaza ibikorwa bikomeye by'Imana,
lakini maabudu inatangaza asili ya Mungu.
ariko guhimbaza bitangaza ibanga ry'Imana.
Sifa zinakupeleka ndani ya uwepo wa Mungu.
Amashimwe akujyana mu kubaho kw'Imana,
Maabudu inakuketisha pamoja na Mungu.
guhimbaza bikakujyaniza hamwe n'Imana.
Maishani mwako kuwa mtu mwenye kusifu sana,
Mu buzima bwawe umuntu ahimbaza cyane,
lakini pia kuwa mtu mwenye kuabudu sana.
kandi we n'umuntu atanga amashimwe.
Sifa zinashikamana na matendo ya Mungu.
Amashimwe afatanya n'ibikorwa by'Imana.
Ndio maana Mshauri anasema mtakula, mnakunywa, mnaniimbia.
Niyo mpamvu avuga ngo muzojya kandi mundirimbire,
Lakini maabudu inashikamana na asili yake.
ariko guhimbaza bifatanye na kamere k'Imana.
Yeye mwenye hana mwanzo na hana mwisho.
Nta herezo na ntango afise.
Alisemaka na Adamu, akasema na Seti, akasema na Enoki, akasema na Nuhu, akasema na Ibrahimu, akasema na Isaka na Yakobo, akasema na Daudi, akasema na manabii, na leo yuko anasema na watumishi wake.
Yavuganye na Adamu, avugana na Seti, avugana na Enoki, avugana na Nowa, avugana na Aburahamu, avugana na Isaka na Yakobo, avugana na Dawudi, avugana n'abavugishwa, kandi n'umusaraba avugana n'abakozi bayo.
Yeye ni wa milele yapitake.
We n'uw'ibihe byose.
Tulisikia majina ya watu, lakini leo hawako tena.
Twumvise amazina y'abantu, ariko uno munsi ntibakibaho.
Nataka muone mtu alikuwa na jina General Big Prophet,
Yise umuhanuzi akomeye, Pasiteri Donatien, uno munsi amaze gupfa ntagihari,
Pasteur des Nations, sasa yashakufa, haiko tena. Me Mungu iko yule yule jana, leo na hata milele.
ariko Imana iracyari irya nyene.
Ukuwe ulikula wala ukukula, utamwabudu paske ni Mungu.
Urya cyangwa nuba wafunguye, uraza kumuhimbaza kubera Imana.
Ukuwe hauna manguo wala unavala, utamwabudu.
Uba atamuzi ufise urayihimbaza.
Alafu Mungu anabaki Bwana, tena anabaki Mwokozi.
Hama Imana aguma kuba ari Imana, kandi akabaguma ari umucunguzi.
Namalizia, wamenipatia dakika 15, nakuwa kwa dakika 10.
Ndahera hejuru, bampaye iminota 15,
Namalizia na verse tulisoma.
ndahera hejuru.
Biblia inasema hivi, mimi natambua ya kwamba Mungu yuko Bwana,
Bibiliya iravuga ngo je ndatahuye yuko Uhoraho ari umwami, afise inkomezi nyinshi,
iko na nguvu sana na iko tofauti na miungu ingine.
atandukanye n'ibigirwamana.
Ulikuwa kuabudu nani hapa?
Waje guhimbaza nde uno munsi?
Yesu wazali Mungu wako uko sawa sawa na bule miungu ya kweli.
Mbega waza ko Imana yawe ingana na burya bigirwamana iwanyu?
Mungu wako haiko sawa sawa na miungu ya kudunia.
Imana ntigiranya n'ibimana.
Ndio maana anastahili kuinuliwa.
Niyo mpamvu ibereye gushyirwa hejuru.
Mungu iko tofauti na ile madawa yenye maadui yako iko wanatumikisha.
Imana itandukanye n'irya miti abansi bariko barakoresha.
Mungu iko tofauti na akili na mawazo ya binadamu.
Imana iratandukanye n'ubwenge bw'abana b'abantu.
Mtunga Zaburi anasema, Bwana wangu, najua ya kwamba wewe uko tofauti na nyingine miungu na uko na nguvu.
Zaburi aravuga ngo Uhoraho, ndazi yuko wewe utandukanye n'ibigirwamana kandi ufise inkomezi.
Kisha anasema kenye Mungu anapenda kufanya ndio kenye anafanyaka.
Hama akavuga icyo Imana igambiriye gukora nicyo ikora.
Andazile yako kenye Mungu anapenda kufanya na wewe atakifanya.
Bya mugenzi wacu, Imana ishaka gukora kuri wowe iragikora.
Mungu akisema kwamba atakuinua, atakuinua.
Imana ivuze ngo nzogushyira hejuru, iragushyira hejuru.
Akisema atakubariki, atakubariki.
Ivuze ngo nzoguhezagira, iraguhezagira.
Akisema uko kichwa na uko mkia, uko kichwa na uko mkia.
Ivuze ngo uri umutwe n'uri umurizo.
Akisema uko yulu na uko chini, uko yulu na uko chini.
Ivuze ngo uri hejuru n'uri hasi.
Anasema anafanyaga vile vile anapendaka mbinguni.
Afata ibyo akunda mu ijuru.
Oh, malaika mmoja alitokea akasema hivi, toka kule malaika yako ji, Mungu wangu na pouvoir mbinguni.
Amarayika rwaserutse ko vahajya n'amarayika.
Haleluya.
Amen.
Ase anafanya vile anapenda kudunia.
Akora ibyo ashaka ku isi.
Hakuna mwanadamu iko na nguvu ya kukugusa.
Nta mwana w'umuntu afise ubu ashobora gukorako.
Hakuna mwanadamu iko na neno ya kusema kwa maisha yako.
Nta mwana w'umuntu afise ijambo rivuga ku buzima bwawe, kuko Imana yacu ibyo ishaka gukora ku isi nibyo ikora.
Parce Mungu wetu yenye anapenda fanya kudunia ndio yenye anafanyaka. Na wewe na mimi tuko watoto wake.
Nawe nanjye turi abana bayo.
Ya nne, ya tatu anasema yenye anapenda fanya mubahari analifanyaka.
Cyangwa aravuga ngo ibyo ishaka gukora mu kiyaga irabikora.
Pia anapenda fanya mukilindi kule chini.
Ibyo ishaka gukora hariya ikuzimu, hariya hasi, hariya mu idamba.
Frere, sikia nikwambie, sifa yetu ya leo, hata kama balizikaka kitofu yako kule chini, wakasema wewe hautaendeleaka, hautaoaka, hautaolewaka, utabakia wa bure.
Umviriza ndakubarire, amashimwe yacu uno munsi, nubwo bahanze uruzogi rwawe hariya hasi bakavuga ngo ntuzotera imbere, ntuzorongora, ntuzorongorwa, uzoguma atakimaze.
Na kutangazia, Mungu ameamua ufungulivu wako, baraka zako zitatoka hata ikiwa chini ya bahari, zitoke na uzipokee katika jina la Yesu.
Ndagutangarije, Imana yategeka kubaho kwawe, imigisha yawe izoza nubwo byoba munsi y'ikiyaga ziveyo kandi uzakire mu izina rya Yesu Kristo.
Kisha anamalizia anasema hivi, Mungu anakamataka mai
Hamarangiza avuga ngo Mana
Anajenga nayo mkunguku, mama nuage.
Igakora nayo
Nuage.
ibicu, hama ikakizana, ikazana igaha abantu imvura.
Kisha analeta, anapatia watu mvula. Kila sacrifice uko unafanya, kila sadaka uko unafanya, iko sasa kisi kakute kamani.
Ikiguzi cyose uko uratanga, ishikama ryose uko uratanga, kabe nk'amazi.
Haleluya.
Amen.
Même danse yako nikakute kamani.
N'intambo yawe ibe nk'amazi,
Même nyimbo zako nikakute kamai.
Inama n'indirimbo zawe zibe nk'amazi.
Lakini naomba Mungu achukue ile kitu yenye unafanya juu yake siku ya leo, aipandishe katika ulimwengu wa roho, aimultiplie na aifanye kuwa mvua ya baraka kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Ariko ndasaba Imana afate icyo kintu kurakora ku bwayo, ayiduze, ayigwize, hama igire n'imvura y'imigisha ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Le Dieu qui multiplie, Mungu anayezidisha hatua zetu, azidishe hatua yako.
Imana igwiza, Imana igwiza intambwe zacu, Agwiza intambwe zacu.
Anasema katika Ayubu, atabulula kamai kile kiko chini.
Navuga muri Yobu, azokura ikiri hasi.
Mungu akutoshe pale chini kwenye uko na akupandishe kwa ngazi za juu.
Imana igukura aho hasi uri, akuduze mu intambwe yo hejuru.
Mungu abariki maisha yako.
Imana ihezagire ubuzima bwawe, Imana ihezagire inzu yawe.
Mungu abariki nyumba yako. Wakati unamsifu, anafanyaka miujiza yenye inapita akili ya binadamu.
Igihe uriko urayihimbaza, irakora ibitangaza birengera ubwenge bw'abana b'abantu.
Mungu aumbe kitu mpya na wewe siku ya leo.
Imana irema ikintu,
Akamate ile sacrifice uko unafanya, akamate sadaka zako na afanye wingu yako ijae na mvua.
ifate icyo gusa uriko urakora, ifate amashikanwa yawe, kandi igire ibicu yawe yuzure imvura.
Na tabiri kuanzia tariki ya leo mpaka le 31 Desembre, mbingu za Bwana ziachilie baraka yote ya Mungu kwa maisha yako, yote yenye Mungu alikuahidia mu 2025.
Ndahanuye uhereye muri ino tariki gushika itariki 31, amajuru y'Imana irekure imigisha yose y'Imana ku buzima bwawe. Ibyo Imana yagusezeraniye muri 2025,
Mbingu za Bwana ziachilie kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
amajuru y'Imana arekure ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo.
Na mbingu yako ya 2026 Bwana aijaze na neema na baraka zake katika jina la Yesu.
Kandi ijuru ryawe rya 2026, Imana yuzuze ubuntu n'imigisha yayo mu izina rya Yesu Kristo.
Eske mtu anaweza kunisaidia?
Washobora kumfasha
Tupatie Bwana sadaka ya shangwe na vigelegele.
duhe Imana